Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu unapo jiunga nasi, lakini pia unapo subscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Ni siku chache kidogo hapa nilikujulisha ama nilikufahamisha, nilikuletea habari ikionyesha Harmonize ameposti akiwataja wasanii nguli, I mean wachezaji nguli na wakongwe, lakini pia wenye majina makubwa kabisa duniani kwamba wameview ama wameisikiliza album yake. Alimtaja Cristiano Ronaldo, lakini pia alimtaja Kinda ama moja kati ya vijana ambao future yao bado ni kubwa sana, lakini pia amesha kuwa na mafanikio makubwa, mwenye asili ya Brazil na anachezea timu ya taifa ya Brazil, anaitwa Neymar, kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wameiona hiyo album yake ama wameisikiliza album yake. Sasa kupitia ukurasa wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, na wao tena wamekuja na taarifa nyingine ambayo inaonyesha ni kwa kiasi gani Harmonize anazidi kupenyeza ama ni kwa kiasi gani Harmonize pamoja na muziki wake unazidi kupenya katika masikio tofauti tofauti ya maeneo tofauti tofauti na makundi vile vile tofauti tofauti. Imekuwa ni furaha kwa mashabiki wote wa Konde Gang, lakini pia imekuwa ni kitu kizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava hasa hapa nyumbani, kwa sababu tunafahamu anapofanikiwa Harmonize, anapofanikiwa msanii mwingine awaye yeyote ile, inakuwa ni mafanikio ya moja kwa moja ya timu yetu nzima ya Bongo Flava na wasanii wengine. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wameposti picha ya moja kati ya wachezaji wakongwe kabisa na waliandika yafuatayo, akasema hivi: Legend of Chelsea, yani legendari kutoka klabu ya Chelsea pamoja na Real Madrid na Ghana pia national team, kwamba na timu ya taifa ya Ghana, Michael Essien ameposti picha kuwashukuru watu wote waliomtakia heri ya kuzaliwa kwenye siku yake ya kuzaliwa, ambapo katika picha hiyo aliyoposti Instagram ameambatanisha na wimbo wa Konde Boy Jeshi mwenyewe Harmonize, Sijalewa. Anasema hii ni kubwa sana kwetu, kwa Bongo Flava yetu na muziki wetu kwa ujumla, lakini kiwanda chetu cha muziki ni kubwa, Bongo Flava to the world, Konde Gang for you, ikaandikwa hivyo. Na mara baada ya ujumbe huo, tunafahamu Konde Gang FC na wao hawana dogo, kila mmoja alizungumza ya kwake, comments kibao. Michael Essien ni raia wa Ghana huyu ambaye amekuwa ni mchezaji wa zamani pia wa timu ya taifa ya Ghana, lakini pia vilabu kama vile Chelsea pamoja na Real Madrid. Kuposti picha yake akishukuru watu waliomtakia heri katika siku yake ya kuzaliwa ni ishara kwamba Bongo Flava yetu saizi haina mipaka, inazunguka kila eneo, inafika kila sehemu, na kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine inazidi kuitangaza hata Tanzania yetu vile vile. Sasa kupitia posti hiyo ya Konde Gang, watu kibao wakaandika yafuatayo. Kwa mfano, mtaani akasema hii ni hatari kabisa. Mwingine akasema akachezea mpaka Real Madrid, waambie vizuri hao. Mwingine kwa mfano Sam Chaupole akasema the legend, akaweka alama ya bendera inayoonyesha nchi ya Ghana. Lakini pia mwingine akasema wengine kofia zetu tu hatuzioni hapa. Sasa hili ni kama dongo linaloenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz ambaye tunafahamu this week kofia yake imetrend kupita kawaida mara baada ya Kibaka ambaye alijitokeza akitaka kuipora kofia hiyo na Diamond Platnumz kuonyesha reaction kubwa kabisa na amereact kwa nguvu kwamba anahitaji kofia hiyo. Sasa huyu hapa ameposti ama ameandika kama ni kejeli hivi. Mwingine akasema hauna baya mpaka waseme. Mwingine akasema worldwide, mwingine akasema this is Konde Gang bana. Sasa issue ya Harmonize kupostiwa ama wimbo wake kupostiwa na Michael Essien si kitu kidogo na si jambo dogo, haimaanishi kwamba tunatakiwa kubeza, lasha.
Lakini the way namna ambavyo Konde Music World wanavyotembea nayo ndo pale tunaposema katika kila jambo watu wanaamua kulifanya katika ukubwa zaidi ama kuonyesha watu kwamba jambo lao ni kubwa zaidi. Nadhani ndo kitu ambacho wameamua kukifanya Konde Music Worldwide, kuwaonyesha ama kuionyesha jamii kwamba kwa namna moja ama nyingine jambo ambalo wao wanalifanya basi ni kubwa, na ndio maana linafika maeneo ambayo ni makubwa zaidi. Hatukatai Michael Essien ana ushawishi mkubwa sana duniani, watu watatamani kujua ni msanii gani huyu ama ni kwa nini ngoma. Bahati nzuri Instagram siku hizi ukishaweka ngoma ya mtu pale juu ukiambatanisha, inakuwa inasoma moja kwa moja ni nani ambaye ameimba, anapatikana wapi na ni msanii yupi. Of course, kwa sababu inaweza ikaandikwa pale Single Again Harmonize ama vile Sijalewa Harmonize. Kwa hiyo inajieleza kabisa, mtu atataka kujua who is Harmonize, kwa nini Harmonize kwenye ukurasa ama kwenye page ya Michael, I mean, mkongwe kabisa bwana Essien na mambo kadha wa kadha. Lakini pia ni wake up call ya kutufunza kwa hiki ambacho wanakifanya Konde Music Worldwide, hasa Konde Gang FC, kwa sababu ndio ambao wanatembea nayo kwa kasi sana, ndio ambao wanaiposti na kushare kwa kiwango kikubwa sana, na ndio ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha si kitu cha kawaida, ni kitu kikubwa sana kwao. So hii inatupa picha kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kusapoti wasanii wetu na si kuwachukulia poa poa, kwa sababu kuna maeneo ambayo watu wanatamani kuwaona wakifika, kuna maeneo ama kuna hatua ambazo watu wanatamani kuwaona watu wakizifikia hizo hatua. Ingawa kilio kikubwa cha mashabiki wengi wa mziki mzuri kwa sasa si kelele, wanasema kazi ziongee zaidi, na Harmonize ameamua kuthibitisha hilo kwa sababu tayari ana album mpya ambayo inaitwa Visit Bongo. Kuna nyimbo kibao, mikwaju kibao humo ambayo imetengenezwa Bongo, na nadhani ndio ilikuwa intention yake kubwa, lakini pia lugha ambayo inatumika Tanzania pia imehusika kwa kiwango fulani, ingawa aina ya muziki ambao umetumika humo ni mchanganyiko, si wa asili ya Bongo Flava peke yake, kuna mapiano zimeibwa, lakini kilichotumika ni lugha adhim kabisa ya Kiswahili. So congratulations to her. I mean, kumradhi ndugu mpenzi mtazamaji, nisije nikapata kesi hapa na hizi lugha za watu. Congratulations to him. Na moja kati ya kitu ambacho lazima anatakiwa kujivunia ni kwamba amepata timu ya watu ambao wanamsupport. Uzuri Bongo, fanya kitu kizuri, tukiamua watu wakikupenda basi wanakusapoti bila hiana, watu wakikupenda wanakusapoti bila shida, watu wakikupenda huwa wanakusapoti pasipo kujali aina ya kitu unachokifanya ama unafanya nini. Kikubwa tu wapende unachofanya na wa appreciate kile ambacho unakifanya. Hii ni Hatua TV. Wewe nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza kutuachia hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Moja kati ya kitu ambacho tunakizingatia ni maoni yako, kwa sababu una nafasi ya kutuambia uko wapi, una enjoy nini na nini unatamani kifanyike katika game yetu. Vipi kuhusu hii post ambayo Konde Music Worldwide wameifanya kuwa kubwa kabisa, na wewe unaichukuliaje? Je, ni sahihi au ni sehemu halisi na sahihi ya kumbrandi msanii? Acha maoni yako, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisite kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook page yetu, jina ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.